Mtazamaji, biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Gahaleni katika kaunti ya Kilifi, huku familia moja ikiwazika jamaa wao wanne waliofariki kufuatia ajali ya barabara katika eneo la Mbaruk katika kaunti ya Nakuru Jumatano wiki jana. Wakizungumza katika mazishi ya wanne hawa, baadhi ya viongozi wa kaunti hiyo wameitaka serikali kuwaajiri majamaa wa wanne hawa kama njia mojawapo ya kutoa fidia kwa familia hiyo. Mandugu hawa wawili walikuwa wakihudumu kama afisa wa kijeshi na afisa wa polisi wa GSU kabla ya kufariki kwao.
Weze kupokea rambirambi zangu, na mimi nataka kuiambia hii familia, majirani na marafiki, poleni sana kwa haya mambo yenye ambayo yamewapata, kwani huu mtihani wenye ambao umeweza kuwafikia si mtihani ambao ni rahisi. Tunajua ya kwamba familia saizi inapitia wakati mgumu. Tunajua huu mtihani wenye ambao umewafika, hakuna mtu mwenye ambaye angependa mambo kama haya yaweze kufikia.
Amewakilisha jeshi hapa, nimeamua kuna meja kwamba kuna kijana hapa Eric Tofa ako na diploma ya accounts na alikuwa na C class form 4. Yeye ako 22 years old na sasa anafanya kazi melini kule Italy. Hajaweza kufika hapa kwa sababu kulikuwa na matatizo kidogo, lakini kijana amesema kwamba yeye ambavyo ndugu zake hao alikuwa analinda Kenya na amefariki kwa ajali ya barabarani, yeye mwenyewe angetaka kuwa mwanajeshi. Na najua.